أما بعد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا وفرجها الله. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وروح الأرواح وسر بقائها وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, kuhudhuria hadhara ya kumkumbuka mmoja katika watu wakubwa, mmoja katika mashehe zetu, mmoja katika wazee wetu, ambaye kwamba amefanya kazi kubwa na ashuhudiwa, na kazi kubwa aloifanya ni kulea nyoyo. Hakuna kazi kubwa kwa binadamu kama kumpata mtu ambaye kwamba aweza kukulea moyo wako. Aweza mtu kukulea kiwiliwili chako, aweza mtu kukulea afya yako, lakini ni nani mwenye kukulea moyo? Ikikosekana watu wa kulea nyoyo, kile kiwiliwili ulicholelewa huwa ni madhara kwa wengine. Mtu umemlea kiwiliwili chake mpaka amekuwa mkubwa, hujamlea moyo, ule mwili autumia katika kufanya ufisadi, kuwavunja wengine. Lakini mtu ukaweza ukamlea moyo wake, moyo kama ule ukaupeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu kama yule huwa ni maslaha katika ulimwengu. Kukosekana watu kama hawa wa kulea nyoyo ndio madhara ambayo kwamba sasa twayaona katika mujtamai wetu na katika kazi zetu na katika mahafili yetu na katika hadharati zetu, kwa kuwa tumekosa wenye kutulea moyo. Binadamu aumbika kwa vitu viwili. Nyamazeni hapo. Binadamu ni vitu viwili. Binadamu ni roho na binadamu ni mwili. Na vitu viwili kama hivi, kila kimoja kina umuhimu kwa binadamu, lakini mwenye kufikiria akifikiria ni kipi ambacho kwamba ni bora zaidi kuliko kingine, bila shaka jawabu itakuwa ni roho kuliko kiwiliwili. Kwa ajili wewe binadamu, wakati ukitoka roho ukawa huna tena roho, huitwi tena binadamu, waitwa maiti. Hata mtoto wako, hata mke wako, hata babako, hata ndugu yako, yule anayekupenda wala hakuiti tena kwa jina lako. Wakati roho imekutoka uko kitandani, hakwambii mtu akija wanakwambia Arif uko ndani, umwambia maiti uko ndani. Umebadilika huitwa maiti kwa ajili umebakia kiwiliwili tu, hakina faida. Aliko faida yako ni pale mwili uko na roho. Wakati roho ilipotoka imebakia mwili tu, imekuwa ule mwili hauna faida tena, huitwi hata jina lako. Hata ule mke wako alikuwa akikupenda hakuiti tena habibi, hukuita marhumu, yuko ndani tena. Akikupenda atakuita marhumu, akitokupenda hukuita maiti. Maiti uko ndani, toa maiti. Mshasikia toa Arif, toa Muhammad, mtoe Saleh, mtoe Umar, hakuna, mtoe maiti. Na Mtume asema ikramul mayiti dafnuhu, kumkirimu maiti ni kumzika. Kwa ajili wewe roho yako ndiyo muhimu zaidi kuliko kiwiliwili chako. Japokuwa Ulimwengu tunaoishi, kila mmoja ataka kuutengeza mwili kuliko kuutengeza roho. Leo mtu anayefanya kazi yoyote au mtu anayesoma masomo yoyote, lengo lake nitatengeza vipi kiwiliwili changu, sio nitatengeza vipi roho yangu. Mwanipata? Haya. Leo mtu yoyote akisoma huulizwa, wewe watakusoma nini? Mimi nitakusoma ilmu fulani. Kwa ajili gani? Kwa ajili ukisoma ilmu hii kazi yake ni nzuri. Nzuri kwa ajili gani? Kwa ajili utapata mshahara mzuri. Kwa mshahara mzuri, baada ya kufanya utaupata, utafanya nini? Utajenga mwili, utajenga mwili wako. Na kila ukijenga, kila ukiwa mnene zaidi, wale wadudu katika kaburi hukusubiri zaidi. Wajenga mwili wako. Sasa utaona binadamu anakwenda mbio kwa ajili kuitengeza mwili wake. Naam, ni sawa mtu kwenda mbio kutengeza mwili wake, lakini asili ya wewe utakapokwenda mbio ni wakati waenda mbio kuutengeza moyo wako. Ndio utaona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kazi kubwa alokuja nayo, alikuja kutengeza nyoyo, alikuja kutengeza nyoyo. Na kesho siku ya Kiyama utaambiwa nini? Wala tukhzini yauma yub'athun yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Mtu ambaye kwamba atamuendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa moyo ulosalimika. Kwa hivyo mwenye akili ni mwenye kuvitengeza vote viwili, ndio mwenye akili. Wewe uutengeze moyo wako, kisha uutengeze mwili wako. Haya mawili yakipatikana, wewe utakamilika, uitwe insani. Uitwe nani? Insani, uitwe binadamu. Na wewe usijione ni kitu kidogo. Huu binadamu unayemuona ni mtu ambao kwamba atafutwa sana na ana maadui mingi sana. Al-Imam Ali akwambia dawauka fika wa ma tubsiru, sio wadauka minka wa ma tash'uru wa tahsabu annaka jirmun saghir wa fika ntawa al-alamu al-akbar. Wewe wajiona ni kitu kidogo tu, lakini watu wanayokutafuta wewe ni wengi sana. Kila mmoja akulenga wewe unaojiona huna maana, na katika mmoja anayekulenga kila siku ni sheitani. Sheitani alichukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu atatupoteza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatueleza katika Qur'ani kwa kuwa hakuna adui yetu mkubwa kama nani? Sheitani. Inna shaitana lakum fattakhidhuhu aduwa. Mwenyezi Mungu ashatwambia sheitani kwenu nyinyi ni adui. Sasa ukitaka kufaulu, fattakhidhuhu aduwa, na wewe mfanye sheitani ni adui yako. Lakini ajabu ya binadamu, yule sheitani ambaye kwamba ni adui yake, yeye ndo ampenda zaidi, ampenda kwa ajili wamfuata sheitani, anachokuamrisha wakifanya. Lakini wakati ukimuona sheitani ni adui yako na yuwakufuata kila wakati, hakuna lahdha ila sheitani yuwakufuata. Inna shaitana jathimun ala qalbi ibni adam. Mtume asema sheitani kila wakati uko katika moyo wa binadamu. Akimtaja Mwenyezi Mungu ule binadamu, sheitani hukaa mbali. Ukighafilika kumtaja Mwenyezi Mungu, sheitani huwa karibu na wewe. Wakati ukijiona wewe ni mzito kufanya ibada, ukumbuke sheitani umekuwa rafiki na yeye. Ukitaka kumwepusha, mtaje Mwenyezi Mungu, mtaje.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheitani huenda mbali, ndio katika Qur'ani ikaja min sharri alwaswasi alkhannas. Maana khannas nini? Wakati ukimtaja Mwenyezi Mungu, sheitani hukaa mbali na wewe. Asema ahlaktu nnasa bidhunubi wa ahlakuni bila ilaha illa Allah wal istighfar. Sheitani husema mimi nimewaangamiza watu kwa madhambi, lakini watu waniangamiza kwa la ilaha illa Allah. Na ndio utaona katika kila kitu umewekewa dua ujilinde na sheitani. Hata mwanzo kuzaliwa wewe, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mmoja wenu akilala na mke wake, mmoja wenu akilala na mke wake aseme bismillah Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Wakati walala na mke wako wewe kusoma dua hii Mtume amekufundisha kwa ajili pale sheitani pia yuko akusubiri usahau tu kumtaja Mwenyezi Mungu, muingie pamoja. Mkiingia pamoja, yule atakayezaliwa ima atavutia upande ule au aje upande wako, kwa ajili umesahau kumtaja nani? Na shetani. Fa in ruziqa, wale watu wawili wenye kulala pamoja wakiruzukiwa mtoto, wakaruzukiwa, basi lam yadhurrahu shaitan. Mtume sema mtoto kama yule sheitani hawezi kufanya nini? Kumdhuru. Kwa sababu gani? Wakati wa kumuunda umemkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Mtume anakufundisha mpaka wakati wewe walala na mke wako akwambia kwanza jilinde na sheitani, jilinde na sheitani. Wakati kama ule haya kwenye kukumbuka, sema alhamdulillah kwa kumbuka kuleta dua hiyo, sema alhamdulillah. Lakini hata kama ukumbuke ulete dua hiyo, si kwa maslahi yako, kwa maslahi ya ile riziki ambayo kwamba Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atakula. Hapo kale sheitani alipokuwa sheitani, ukienda katika swala huwa tayari yuko mbele yako yuwakushawishi. Wewe ni mtu mkubwa sana, sikujione mdogo. Hata siku moja Uthman bin Abil As radhiyallahu ta'ala anhu alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, akamwambia Rasulullah, inna shaitana kad hala baini wa baina salati wa qiraati, shaitani ameingia kati yangu baina ya sala yangu na kisomo. Mimi nikiingia kwenye sala shaitani alibabaisha. Na haya ni matatizo ya watu wengi. Watu wengi wakisali hawajui kuwa kuswali. Watu wengi hupiga salamu hawajui wameswali raka ngapi. Hupiga tu kisha omba Mwenyezi Mungu, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Watu wengi waswali hawajui wamesoma suratul Fatiha hawakusoma. Manake wewe waingia kwenye sala na mawazo, wamaliza na mawazo. Sasa huyu ni mmoja, lakini huyu alikwenda kwa mtu mwenye kutengeza nyoyo. Akaenda kwa Mtume akamwambia Rasulullah, nikiingia kwenye sala mimi sheitani huja akanibabaisha. Na kunibabaisha huku ni vipi? Ni kule wewe huwa na hujui umesoma hukusoma, uko raka ngapi, raka ya pili, raka ya tatu. Na haya matatizo yako na sote twayajua, uko raka ya pili, raka ya tatu, na hasa mtu akiswali peke yake wenda tu Mwenyezi Mungu azitakabali swala zetu, lakini wendewa tu haijulikani. Wewe uko kwenye swala upanga biashara yako, wewe uko kwenye biashara wafikiria mambo yako, wewe uko kwenye biashara uko katika fikra nyingine. Sasa wewe ulikwenda kwa Mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ukihisi wewe kwa sheitani akubabaisha, ta'awadh billahi, jilinde na Mwenyezi Mungu mina shaitani. Maana useme a'udhu billahi mina shaitani arrajim. Kuna moyo wako umeingia kwenye sala, huko katika sala Mtume ashakufundisha jilinde kwa Mwenyezi Mungu na sheitani. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nini? Kisha fanya kama kutufia, akasema sema nini huko? Kupuliza kitu kingine.
Kutufia mara tatu upande wako wa kushoto namna hii, ule shetani atakwenda zake. Ukiona hilo katika sala limeingia, jaribu kufanya namna. Huu ni shetani. Shetani wakati wa udhu, inna liludhui shaitana yuqalu lahu alwalahan. Hapa leo kitawadhi kuwa kuna shetani yozungumza na wewe, wewe humsikii. Shetani yule huitwa walahani. Ndio utaona saa ingine mtu ana wasiwasi, maji ni safi haya, haya maji yametoka wapi haya? Nataka maji ya Zamzam kutawadhia. Haya maji gani haya? Unasikia harufu harufu. Shetani huyo hukubabaisha. Nimeosha mara ngapi? Mara tatu, mara nne, mara mbili. Je, kweli nimeosha vitu? Ule ni shetani. Na mwenye kufanya kazi kubwa ni yupi? Ni yule ambao kwamba wewe utatawala mpaka umalize, hujui kuwa umetawala. Utaona raha watu utawala huku ndio uzungumza, na mazungumzo ya watamu katika kutawala. Tawala kuzungumza na wewe, tawala umemaliza, yule ni shetani, huitwa walahani yule. Kazi yake uko kwenye udhu. Hata hapo ukitoka kwenda kwenye udhu yuko hapo kusubiri pale. Ingia kwenye swala yuko. Mtume asema aitwa nani? Khanza. Ule wa swala huitwa Khanza, yuko. Ukiingia kwenye swala tayari, hebu swala ya dhuhuri leo, kisha unaambia shetani amekuja kwako au hakuja. Ikiwa hakuja, sema alhamdulillah, manake ulikuwa na hudhuri katika swala mwanzo mpaka mwisho, moyo wako haukutoka kwenye swala. Sasa ilipokuwa wewe ni mtu kama huu, tukizungumza masala shetani ni mingi, na Mtume ametufundisha dua nyingi za shetani. Mtume atuambia katika dua moja hii, chukueni. Mtume asema mtu yoyote asubuhi akisema mara tatu, a'udhu billahi samiil alimi minash shaitani arrajim, kisha akasoma aya za mwisho za Suratul Hashri tatu, basi Mwenyezi Mungu humwekea malaika 70,000 kumlinda mchana wake. Sema tu na tuzisoma katika Alwirdul Latif, nafikiri usome hizo, huwa kuna malaika 70,000 wa kuhifadhi, na ukisoma jioni usiku mzima wa kuhifadhiwa na malaika. Sasa wewe binadamu ulivyokuwa ni mtu namna hii, alikuwa ni lazima uhifadhiwe, lazima ulindwe, na mwenye kukulinda ni nani? Ni mashekhe, ni mashekhe, ni wale watu ambao kwamba arabbaniyuna. Kuna watu waitwa arabbaniyuna, watu wenye kukulea, kukupeleka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao kwamba mashekhe kama hao ulimwengu tunaoishi sasa wamepotea. Wako wapi mashekhe kama Said Muhammad Maruf? Walikuwa wakikulea kwa macho na moyo. Kuna shekhe wa kukusomesha na kuna shekhe wa kukulea. Na zamani alikuwa yule akusomeshaye ndio anayekulea, kwa ajili yeye ndio kioo. Na mashehe kama hawa walikuweko na wako na watakuweko, lakini je, twawaona na twawajua? Mmoja tuliokuwa naye ni Said Muhammad Maruf, nadhara zake na nafahati zake na cheo chake na karati zake na utukufu wake na ukweli wake na ikhlasi yake, sote tumemshuhudia ya kuwa huyu ni mmoja katika mashehe wenye kulea. Na kuna watu wenye kulea kwa macho, na yeye ni mmoja katika wao. Na yeye alipokea kwa nani? Kwa shekhe lake Al-Habib Umar bin Ahmad bin Abi Bakar ibn Sumayr. Al-Habib Umar ni mujma'un ala imamatihi wa taqwa, ni ijma'i, hakuna pahali kokote utamtaja Habib Umar ila kila mmoja yuwakubali. Habib Umar hakuwa ni mzungumzaji, lakini alikuwa akilea kwa macho. Ukenda tu ukihudhuria katika jalsa zake, ukitoka watoka mtu mwingine. Kuna watu ukihudhuria jalsa zao, ukitoka wewe ushabadilika.
Ima wende katika kheri kama kina Habibu Omar, na kuna watu kinyume yao, ukikaa katika jalsa zao wabadilika, ukitoka waenda kwenye shari. Kuna jalsa atahudhuria mtu mmoja tu, lakini uione ile jalsa imekupeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa yule mtu ana taalluq, ina mafungamano baina yake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna jalsa utakwenda usiwe na taalluq yoyote wala usiwe na shughuli yoyote, kwa ajili hakuna mafungamano baina ya ile jalsa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali kuna watu ukikaa nao hukupoteza hasa, kama watu wenye kukupeleka kwa Mwenyezi Mungu, wengine wakupeleka kwengine. Sasa Said Muhammad Maruf ni mtu mmoja ambao kwamba amewalea wengi sana. Leo hapa waliokuwekwa hapa utaona wazee wetu hawa, ndugu zetu wingi wamelelewa na Habibu Muhammad. Amewalea vipi? Kila mmoja ajua amelelewa vipi. Tutaraji Mwenyezi Mungu atupe baraka zake insha Allah Taala, na sisi tujue tuno hizi nyoyo kama hizi zatakazisafishwa, na lazima utafute mtu akusafishe moyo. Usiseme nitajisafisha mwenyewe, huwezi. Safishwa mpaka usafishe. Imam Haddad atuambia wala budda min shaykhin tasiru bisairihi ila Allahi min ahli alqulubi salimati, lazima uwe na shekhe. Man la shaykha lahu fashaitanu shaykhuhu, mtu ambaye kwamba hana shekhe, shekhe lake nani? Ni yule tuliomzungumza, yule ni shekhe lako tangu uko tumboni kule, ukulea na ukufundisha, wakufahamu, lakini ndio shekhe lako. Kwa hiyo lazima kila mmoja awe na shekhe. Leo kwa nini katika ulimwengu kuna uongozi, katika dini imekuwa hakuna uongozi? Sasa leo hata timu ya mpira haiendi bila kocha, sijui kwa mabilioni ya pesa hutolewa haipeleke timu ya boli. Sisi tunataka kupeleka miji yetu bila uongozi, itakwenda vipi? Kila mmoja kiongozi bwana. Tena mtu kwambia dini bwana, kifahamu dini bwana, balighu anni walau aya. Wewe tayari ni mwongozi, huna uongozi. Leo mashakili aliyokuwepo ni haya, kila anainuka ni mwanachuoni, kila anainuka ajua kusema, kila anainuka hamkubali mwenzake. Hatuendi namna hii, wala dini haiendi namna hii. Dini imetuwekea lazima tuwe na uongozi, lakini tumekuwa kila mmoja ni mwanachuoni, hamkubali mwingine. Kila mmoja, je, mwanachuoni huwa na mwanachuoni? Je, muongozi huwa na muongozi? Haiwezekani. Kwa hivyo lazima tutafute mashehe, na ulamai wasema ikiwa itafika zama mashehe wamepotea, hakuna mashehe, watafuta ni nani atakayemfuata kwa ukweli, kwa sidiki katika moyo wako humuoni, basi kithirisha kumswalia Mtume. Katika sala ya Mtume utapata muongozo wa kuwa wewe shekhe lako ni mtu fulani. Katika ile swala ya Mtume kithirisha kila wakati, kithirisha kuswali, kithirisha kila wakati swala ya Mtume, swala ya Mtume. Ile swala ya Mtume ndio itakuongoza. Maana kukuongoza nini? Maana itakuonesha mwelekeo wako uko pahali fulani. Kwa hivyo Said Muhammad Maruf ni mmoja katika watu walolea watu, ni watu walokaa na watu, ni watu walokunwa kutoka kwa watu wema, na wao wakapokea, na wao wakatoa, wakafanya kazi, ndio mpaka leo kumebakia jina lao ni kubwa, kazi yao ni kubwa, mpaka leo wakumbukwa na wataendelea kukumbukwa. Watu wa Mwenyezi Mungu hawasahauliwi, watu wa dunia ndio watasahauliwa, majina yao yako kisha yapotea, lakini mtu wa Mungu hasahauliki. Mwenyezi Mungu atupe baraka yake.
Mwenyezi Mungu atutengezee hali zetu. Mwenyezi Mungu azitengeze nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu azitengeze hali zetu. Mwenyezi Mungu atuangalie kwa jicho la rahma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mahaba yetu kwao ni ya ukweli, na Mwenyezi Mungu ajalie wao watupende na sisi insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu atuondoshee mazito tuliokuwa nayo, matatizo tuliokuwa nayo, dhiki tuliokuwa nazo, tabu tuliokuwa nazo, kila mmoja na haja yake, na sisi twainua haja zetu kwa Mola wetu Jalla Jalaluhu wa Taala fi ula, na yeye azijua. Kwa baraka ya jalsa kama hii, Mwenyezi Mungu kila mmoja amkidhie haja yake, kila mmoja ampe kwa nia yake insha Allah. Kila mmoja Mwenyezi Mungu amjaalie ni mwenye kusalimika hapa duniani na kesho akhera. Na ikiwa yoyote katika sisi Mwenyezi Mungu amemtanguliza mbele ya haki, Mwenyezi Mungu amrahamu. Tunawakumbuka wingi tuliokuwa nao wametangulia mbele ya haki. Kwa mwaka huu tu yule mzee wetu alikuwa akitutolea kasida Haruna, namkumbuka mwaka ule alitutolea kasida pale Makari ilikuwa akasema wacheni nitoe wakati pengine sitokuwepo. Leo hayuko, ametangulia, na mimi wacheni nizungumze, pengine mwakani sitokuwepo. Hujui nani mwakani, nani yuko nani hayuko, hata mwakani kesho tu hujui nani yuko. Leo ukipata uhai wewe mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu waliotangulia awarahamu na sisi atupe husnul khatima. Ya Rabbi, ikifika wakati wa kuondoka duniani tuondoke kwa kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mwenyezi Mungu ajalie makaburi yetu tukiingia yawe ni raudhatan. Mwenyezi Mungu atufufue chini ya bendera ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu apambe mato yetu na akili zetu na fikra zetu wakati tukimwangalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuingie peponi baada ya kuingia Mtume Muhammad inshallah taala. Asitukoseshe ladha ya kumuona Mtume hapa duniani na kesho Kiyama. Ya Rabbi, ikiwa macho yetu eno maasia mingi, lakini twaomba uyatahirishe ili yaweze kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu awahifadhi wakubwa zetu, ndugu zetu ambao kwamba wasimamia mambo kama haya, hasa habibi wetu Said Habib Saleh na Said Ali ambao kwamba wako hapa. Mwenyezi Mungu awape afya, awape siha, waweze kuendesha mambo kama haya. Ni majukumu makubwa, lakini kwa baraka zao wenyewe Mwenyezi Mungu atawapa nguvu, na kila ambao kwamba ashirikia katika mambo kama haya ni wengi wao wenyewe. Nafikiri Habibi atazungumza baada yake. Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya. Kuna watu walikuwa wagonjwa, wengine hatuwakosi, hasa tumkumbuka mzee wetu Sheikh Abdul Aziz ambao kwamba hatumkosi, lakini kwa ugonjwa mpaka jana ino hamu ya kuja, lakini alikuwa hospitali akitoka taabani. Kuna ndugu yetu Shirazi alikuwa hatumkosi, yeye na watu wake nyumbani, lakini wako India wamekwenda kufanya dawa. Mwenyezi Mungu awape afya. Na sote tuliohudhuria, wengine wamehudhuria ni wagonjwa. Naona watu wamekaa kwenye viti hapa, sifikiri wapenda kukaa kwenye viti, ni hali, lakini Mwenyezi Mungu inshallah ataifanya hali yao ni ya kupanda inshallah. Na kila alohudhuria Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri inshallah. Tutasoma duaul maulid, kisha baada ya duaul maulid